Ambapo tunaungana na Ana Mwasyoke anayetupasha kuhusiana na mataifa mbalimbali ya kimichezo.
Tuanze habari za kimataifa kwa kuangalia michezo ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika hapo mwakani. Timu ya Uganda ikiwa ugenini imepoteza mchezo wake kwa kufungwa bao 1-0 dhidi ya Burkina Faso katika mchezo uliofanyika Ouagadougou nchini Burkina Faso. Nayo timu ya Mauritius imeifunga Rwanda bao 1-0 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Anjali mjini Bellevue, bao pekee la beki Francis katika dakika ya 59 ya mchezo. Mechi nyingine za jana, Senegal imeifunga Niger magoli 2-0, mchezo uliofanyika katika uwanja wa Stade Leopold Sedar Senghor mjini Dakar. Morocco imeifunga Cape Verde bao 1-0 mjini Praia, wakati Cameroon imelazimisha sare ya bao 2-2 na Afrika Kusini. Michezo mingine, DRC imeifunga Angola bao 2-1, wakati Burundi imefungwa bao 3-1 nyumbani na Namibia, na Shelisheli imeifunga Lesotho bao 2-0 katika uwanja wa Stade Linite. Katika michezo mingine ya kimataifa, timu ya England jana imeibuka na ushindi wa magoli 3-2 dhidi ya mabingwa wa kombe la dunia Ujerumani katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa uliopigwa mjini Berlin huko Ujerumani. Ujerumani ndio walikuwa wa kwanza kupata magoli mawili ambapo mchezaji Toni Kroos alifunga goli la kuongoza na kisha mchezaji Mario Gomez akafunga goli la pili katika kipindi cha pili dakika ya 57 ya mchezo. England wakaongeza kasi ya mchezo dakika ya 61 ya mchezo, mchezaji Harry Kane aliifungia timu yake goli na kuongeza nguvu ya ushambuliaji ambapo mchezaji Jamie Vardy akafunga goli la kusawazisha. Timu ya England ikapata goli la ushindi mbele ya mabingwa hao wa kombe la dunia Ujerumani dakika moja kabla ya mchezo kumalizika, goli likifungwa na mchezaji Nathaniel Sickles Cross. Hivyo dakika 90 za mchezo zinamalizika, England walitoka kidedea kwa ushindi wa magoli 3-2. Katika michezo mingine, timu ya taifa ya Azerbaijan ikafungwa na Kazakhstan goli 1-0, huku timu ya taifa ya Urusi ikiibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Lithuania. Austria ikaichapa Albania magoli 2-1. Mchezo mwingine, Poland ikaifunga kapu la magoli 5-0 timu ya taifa ya Finland, na Hungary na Croatia zikafungana goli 1-1.